الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. يقول الحق تبارك وتعالى وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. جعلني الله وإياكم من الفائزين. Alhamdulillah, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu na kipenzi cha Allah Subhanahu wa Ta'ala Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wahusieni najihusia nafsi yangu kumcha Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani kule kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala ndipo kufaulu hapa duniani na akhera. Ukimwogopa kwenye aya niliyoisoma unapata mambo haya. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema yaghfir lakum dhunubakum. Mwanadamu baadhi ya kuteleza kwamba amefanya mabaya, akipata kwamba Mola amemsamehe, amefaulu. Yuslih lakum a'malakum, alianza na hilo, alisema mambo yenu hapa ya dunia na akhira pia Mwenyezi Mungu atawatengezea mkimwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa yaghfir lakum dhunubakum, madhambi yenu atawasamehe, ilaka yenu na Mola itakuwa ni mzuri. Na akaendelea akasema mwenye kutaka kufaulu, waman yuti llaha wa rasulahu faqad faza fawzan adhima, mwenye kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtumi wake, huyo ndiye amefaulu hapa duniani na akhera. Na zote zapatikana kwa ucha Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio ikafanywa lazima kwenye khutba ya Ijumaa, lazima kukumbushana na kukumbushana. Na ukiangalia kwenye Qur'ani mahali pengi sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatukumbusha kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anasema wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha waltanzur nafsun ma qaddamat lighadin wattaqullah. Kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ayuha alahbabu fillah, Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyotuumba, aliumba mwili wa mwanadamu kwa sampuli mzuri ya ajabu zaidi. Walaqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim thumma radadnahu asfala safilin. Ulimuumba, huwezi wewe baadhi ya teknolojia zote na uendeleaji wote wa dunia ukasema kwamba vile Mola alimuumba mwanadamu, hili jicho pengine lingekuwa mzuri, moja mbele moja nyuma. La, huwezi kumcorrect Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mikono, na Allah Subhanahu wa Ta'ala ametutukuza wanadamu kushinda viumbaji vingine. Kivipi? Walaqad karramna bani Adam, alitutukuza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Utaona wanyama, ng'ombe kwa mfano, ana mikono miwili na miguu miwili, lakini yote yanakuwa kama miguu. Anayetembelea akitaka kula anakula na mdomo wake, lakini wewe kivizuri utakaa, utachukua unakula na mkono wako mwenyewe. Amekupa hikma. Ungekuwa tu pale restaurant umeketi, walitia tu domo lako wewe mbele ya chakula pale, ni vingine. Sasa sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala ametutukuza, na kututukuza sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni neema kubwa sana ambayo ametupa, ni neema ya akili. Neema ya akili si kitu cha patikana chanunuliwa, ni neema kubwa sana baada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba ametupa akili akatukalifisha kufanya mambo kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala, akatupa mtihani hapa duniani kutuangalia, liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, nani atafanya amali bora hapa duniani. Ndio akienda mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wenye kufaulu ni wale waliofanya mema na wenye kufeli ni wale walifanya mabaya. Allah Subhanahu wa Ta'ala aliumba mwili wa mwanadamu na anajua ni kitu gani kizuri kwa mwanadamu.
Na kitu gani kina madhara kwa mwanadamu. Kile kizuri anakuamrisha na kibaya anakukataza. Na neema yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utaona kwenye kukataza ni mambo kidogo sana, lakini mengi yametufanyia free. Leo insha Allah tutazungumzia ummul khabaith, hizi dawa za kulevya ama ulevi kabisa. Tutaangalia kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameharamisha, na ilhali ye mwenyewe alisema kuna manufaa kwake. Yasalunaka anil khamri wal maisiri qul fihima ithmun kabirun wa manafi'u linnas wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, wanakuuliza yasalunaka anil khamri wal maisiri, hukmu ya khamri na gambling ama khamari ni vipi hukumu yake? Qul fihima ithmun kabirun, Mwenyezi Mungu anasema ina madhambi mingi makubwa, wa manafi'u linnas, lakini watu wanapata manufaa kiasi kupitia hizi njia, wanapenda na wanapambiwa na shetani. Manufaa gani? Ile pombe inakuwa ni testi, unaipenda kwenye kunywa na unasikia kama wastarehe, ama kule kwenye kamari unatia pesa kidogo, mara ghafla unapata mapesa mengi, manafiu linnas. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima, ule manufaa yake ni kidogo, madhara yake ndiyo mengi. Insha Allah tutakuja kuyaeleza kwa urefu namna gani tutatackle problems kama hizi ambazo zimeenea kila mahali, si hapa Mombasa, si Afrika, si dunia mzima, si tu Waislamu na sio kwa Waislamu, si wanawake si wanaume, ni kila mahali takriban. Haya masala ya madawa ya kulevya yameenea kila mahali, iwe ni makazini, iwe ni maprison, iwe ni wapi, utaona mambo ya kiajabu mpaka watu wakiinuka kwenye mandege pale pia utaona pale maalkohol na manini na manini. Hata kwenye ardhi imekuwa haitoshi tena, mpaka wakiinuka kwenda huko pia wamaasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenye kukataza kabisa khamri ama ulevi akasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mliomwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yaonyesha pia kwamba mu'min mara nyingine pia aweza kuteleza akafanya mambo kama haya, na akifanya atarejea sampuli gani kwenye njia ya haki. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ingekuwa ni jambo tu la makafiri ama watu wengine, angesema tu ya ayuhan nas ama ya ayyuhalladhina kafaru, enyi makafiri ni hivi. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala anatumia lugha ya ayyuhalladhina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitan. Akasema ulevi, sampuli yoyote ya ulevi. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa hadithi iliyopokewa na Ibn Umar radhiyallahu anhuma, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, kullu muskirin khamr wa kullu muskirin haram, kila chenye kufanya ulewe ni khamr, chaitwa khamr. Kila kitu chenye kukupoteza akili zako chaitwa khamr, na kila chenye kupoteza akili zako ni haram, kimeharamishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tutakuja kueleza kwa urefu. Anasema rijsun min amali shaitan, innama alkhamru, pombe ama ulevi, walmaisiru, kamari ama gambling, walansabu, makafiri walikuwa kwenye visanamu zao na nini wakifanya mambo yao ya kiibada, walazlam, ramli, rijsun ay najisun, ni uchafu, min amali shaitan, yatokana na shaitani. Anatuambia nini Allah subhanahu wa ta'ala? Fajtanibuhu, muepukane na mambo kama haya, la'allakum tuflihun, hakika mtafaulu mkifanya hivyo. Innama, sababu gani shetani yataka sisi tuteleze kwenye mambo kama haya? Yeye Mola Subhanahu wa Ta'ala alimpromise kwamba yeye atakwenda motoni milele, na yeye promise aliyochukua kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, sitokwenda peke yangu, nitahakikisha mimi wanadamu Niwachukue wa kutosha kwenda nao. Ndio Mola Subhanahu wa Ta'ala akasema, inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa, shetani ni adui mkubwa na mumtreat kama adui, msifanye kama ni rafiki yenu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema shetani kufanya haya, kukupeleka kule kwenye ulevi, kukupeleka kule kwenye makamari na kuabudu mengine. Innama yuridu shaitanu an yuqi'a bainakum al'adawata walbaghdha, anataka uadui upatikane, watu wachukiane, wapigane, wauane kupitia haya machafu. Na utaona visa ambazo watu ambao wametumia njia kama hizi na vile wameuana na wakafanya machafu na mabaya. Wayasuddakum an dhikrillah, awasimamie kwenye njia ya kumdhukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa anis sala, usiweze pia kusali. Utaweza vipi wewe kama huko umelewa, uko clubbing, uko wapi na machafu yote, utaweza vipi ukimbie hayya ala salat akimbia msikitini? La, it is not possible, sio, haiwezekani kabisa. Fahal antum muntahun, Mola anasema je, mutazuika kwamba hamufanyi haya machafu? Allah Subhanahu wa Ta'ala alisema rijsun min amali shaitan, hii ni uchafu na ni amal za shaitani, fajtanibuhu, anatuambia tuepukane nazo. Na ayuha alahbabu fillah, tulisema neema kubwa ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala alimpa mwanadamu ni neema ya akili. Waweza kujua ni kitu gani kizuri, kitu gani kibaya. Utaona pombe umekatazwa, lakini kuna vinywaji vingapi Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuwafanyia free. Vinywaji sampuli sampuli ya juice, ukienda karibu sampuli 1000, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala akwambia hichi ukiwache ni madhara kwako, ni madhara. Utaona kuna moja hivi karibu tu juzi, maneja mkubwa kabisa amelewa, hajielewi, akili zimepotea, yuko pale swimming, nyumba yake kubwa, yotembea karibu na swimming, pap akaanguka ndani ya maji. Utaweza kujisave pale, ukaogelea ama hata ukaelewa uko wapi? Asubuhi ile bodi yake ikapatikana pale, maskini amekufa. Allah Subhanahu wa Ta'ala hakuzuii chochote isipokuwa ni manufaa kwako wewe, na hakuamrishi chochote isipokuwa pia ni manufaa kwako wewe. Ndio moja alikuwa na Muislamu mwenzake, yeye ni Muislamu na huyu alikuwa ni kafiri, wakijadiliana. Huyu kafiri akamwambia, je wewe, anamwambia Muislamu, je wewe hii pombe hunywi, clubbing huendi, zinaa hufanyi, je ukiingia pale kaburini unaambiwa kuna malaika, kuna moto, kuna nini, kuna nini, yote hayo, ukawa ghafla wewe umelala pale kaburini, hakuna chochote, na hizi raha za starehe zote umezikosa, utakuwaje? Akaambia alhamdulillah, yule Muislamu, vinywaji kama hii pombe Mwenyezi Mungu amenikataza, lakini kuna 1000 amenikubalia. Kama ni zinaa amenikataza, anikubalia, naweza kuoa mpaka wanne kwa halali. Kama ni chakula sampuli zote imekubaliwa. Kama wewe safiri enda holiday, mimi pia naenda. Kama starehe beach waenda, na mimi pia naenda, zote. Lakini sasa nikuulize swala kama hiyo, je, na wewe ukaingia pale kaburini, yale uliambiwa kuna malaika, kuna hizi, kuna na yale yote, kabla roho haijakutoka kuna adhabu, kuingia kaburini kuna adhabu, itakuwaje hali yako? Huyu Muislamu akamwambia, mimi sawa, sisi starehe mbili, lakini kuna starehe 1000 nimezipata, kama hakuna chochote mimi nitaingia kaburini nitalala. Lakini na wewe una starehe mbili tatu hizi, ukiingia kaburini kuna mambo utajifanyaje? Wallahi ataambia, ikiwa ni kweli kuna mambo pale, basi mimi nimemalizika kabisa. Ayuha alahbabu fillah, tulisema kwenye neema kubwa sana Allah subhanahu wa ta'ala alimpatia mwanadamu ni akili, yashinda macho, yashinda mikono, yashinda miguu, yashinda zote. Ukampata mtu ana mwili, ana manguvu, ni mwandazimu, atezea choo chake, akimbia, alala, macho anayo, mikono anayo, kichwa, miguu, nguvu anazo, lakini zile akili Allah subhanahu wa ta'ala akiziondoa, Ule mwili ni kama roho imetolewa kabisa. Neema kubwa ya akili ndio al-Imam al-Hasan al-Basri rahmatullahi alayhi alisema, lau kana al-aqlu yushtara, lo hizi akili zingekuwa ziko dukani zanunuliwa, ingekuwa ni bei ya hali ya juu sana. Lakini alisema ya ajabu ni kwamba mwanadamu atumia pesa zake kuziharibu zile akili zake. Pombe, drugs na mambo mengine ya kuharibu zile akili. Alisema ingekuwa hizi akili ziko duniani, mtu mandazimu ana nguvu na nini, waenda kumnunulia akili, mara yuenda kazini, wafanya zote, lakini haipatikani akili. Alisema la ajabu ni kwamba yule mwanadamu anatumia pesa zake kuiharibu ile akili kabisa ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempatia free of charge. Ni neema kubwa. La tusaluna yawma idhin 'anil na'im. Ayuha alahbabu fillah, almukhaddirat, hizi dawa za kulevya ama chochote chenye kusababisha ulevi kina madhara makubwa kwa dini yako na dunia yako. Sala zako huwezi ukazisali, it is impossible almost. Halafu mwili wako, tutakuja kueleza mwili wako ina madhara kadhaa. Ndio utaona mzazi maskini yualia, mtoto wangu usiku hayuko mpaka asubuhi, mara yapatikana mabarabarani amelewa, mara yuko mahali fulani, mara mahali fulani, mara yuko maprison. Mzazi yualia, waambiwa hizi mukhaddirat ni kitu kidogo, ni kalima wahida ama mbili, almuskirat walmukhaddirat, lakini madhara ya kibinafsi wewe ya kumaliza na jamii pia ya haribu, ya kumaliza wewe, si tu wewe, mamako nyumbani atakuwa hana raha, bibi yako hana raha, watoto wako wanalia, utakuwa wewe umeharibu mujtama, si tu peke yako, pia na watoto wa majirani na mengine utakuwa unawaharibu. Sasa ayuha alahbabu fillah, dini yetu ya Kiislamu kuna mambo matano sharia inasema lazima ihifadhiwe, iangaliwe, ni muhimu. Ya kwanza ni mwanadamu dini yake. Dini yako ikiwa ina mushkil mahali fulani, wapata shida kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ondoka kuhifadhi dini yako. Taona masahaba waliwacha Makka wakaenda kufanya hijra kwenda Madina kuhifadhi dini yao. Walikwenda Habasha wakaenda Madina kuhakikisha kuhifadhi dini yao. Ya pili, an-nafs, nafsi ya binadamu lazima iheshimiwe. Hata utaona Allah Subhanahu wa Ta'ala punishment aloziweka mwenye kuua ni lazima auawe. Kuna punishment, ile nafsi ya mwanadamu lazima ihifadhike. Wal aql, akili za binadamu pia lazima zihifadhike, ndiyo zampeleka mwanadamu, ni kama engine kabisa ya mwili mzima, lazima mwanadamu ahakikishe. Utaona ndio mwenye kunywa pombe Allah Subhanahu wa Ta'ala akaweka punishment zake zote, utaona kwa sababu kuhifadhi akili ya mwanadamu. Walmal, mali Mwenyezi Mungu amekupa, usione kwamba ni yako utaishi nayo milele. Wangapi wameondoka mikono mitupu, walikuja hawana kitu na wakaondoka hawana kitu. Si yale mali umepewa kuchezea utakavyo wewe, unaangaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna wangapi wanakushinda kiakili, wanakushinda kielimu, ni maprofesa. Mwenyezi Mungu hakukupa yale mali, amekupa wewe, ni mtihani wako. Kuna moja anapatiwa mtihani wa mali apate kushukuru, ayatumie vizuri, aende peponi. Kuna mwingine ananyimwa yale mali apate kusubiri pia na yeye apate kwenda peponi. Lazima yale mali kuhifadhika, si tu umepawa ni yako kuyachoma utakavyo wewe. Al-urd, heshima ya mwanadamu lazima pia ichungwe, si tu watu kutupiana maneno, kufanyana na nini, mambo kama haya lazima yachungwe. Ayuha alahbabu fillah, tulisema khamr, ulevi, ummul khabaith, ni mama kabisa wa machafu yote. Sayyidina Uthman radhiyallahu anhu wa ardah, mara alikuwa akitoa khutba, akawa elezea kisa cha watu waliotangulia kueleza kwamba ulevi ni mama ya machafu yote. Akasema alikuwa mtu kabla yenu ambayo akimwabudu Mwenyezi Mungu ni abid, lakini elimu yake ni chache. Akasema Mara mwanamke akamtumia akamwambia, uje nyumbani kwangu mara moja kutaka usaidizi, ushahidi. Akaja mara akamwambia, kwenye haya mambo matatu lazima ufanye moja. Kuna huyu mtoto ama umue, ama niko mimi hapa ulale na mimi, ama kuna hii pombe unywe. Vile elimu yake ni chache, akasema kuua ni madhambi makubwa sana. Zina, wala taqrabu zina, ni madhambi makubwa sana. Khamr, hii nitakunywa hii nitatubia. Akipiga anasema Sayyidina Uthman, alafu ikawa ni sababu ya kuua yule mtoto, akalala na yule mama na ile pombe amekunywa zote, madhambi makubwa machafu yote aliyafanya kupitia. Unapopoteza zile akili, utakayokufanya wewe utakuwa huko huyaelewi. Ayuha alahbabu fillah, ama madhara mengine tuliyashuhudia mwenyewe, niliyaona na mengine tutayaeleza insha Allah. La kwanza, mwenye kutumia drugs ama alcohol ukawa ni addicted. Ndiyo mimi nikifanya kwenye rehabilitation center mahali, nikaanza kuwauliza nini inakusababisha wewe kwa mpaka ufanye haya na unaona wenzako wanaharibikiwa? Anasema ni rafiki tu, polepole anakwambia jaribu tu uonje mara moja. Anasema mara ya kwanza raha zake unazosikia ukiwa umepiga ile drugs ama heroin, anasema zile raha unazisikia ni kama umelala na mwanamke, zile raha mara 1000. Unakimbilia tena zinakuwa mara 500, unakimbilia tena mara 200, unakimbilia tena, uko huku huwezi tena kukimbia, lazima sasa ufanye. Ina madhara kidini, huwezi kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sawa ukiwa watumia haya madawa. Ayuha alahbabu fillah, huwezi kumdhukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukiwa watumia haya madawa. Na wewe wajua mwanadamu malakul maut aweza kukutembelea aje saa yoyote. Almautu yati baghtatan walqabru sanduqul amal, mauti yaweza kuja saa yoyote. Ndio Mwenyezi Mungu anatuuliza, alam ya'ni lilladhina amanu an takhsha'a qulubahum li dhikrillah. Haijafika mtu kusema tosha haya. Na ayuha alahbabu fillah, inasababisha mtu polepole utaona, na tumeona, nimeshuhudia, mtu alikuwa ni pilot, mtu alikuwa ni bank manager, ameanza polepole vile alichoka kazini, wale marafiki zake wanaambia utapumzika, yapumzisha akili, hizi stress zote hizi nini, tuliza akili kidogo, utarelax kabisa. Ana relax kabisa, anaona amerelax. Kesho anachelewa kazini kule, na mara yule pilot, kuna mwingine Heathrow Airport akapatikana, wanafanya drug testing, akipatikana kwenye blood yake, kwenye damu yake ina madrugs, hapo hapo akasakiwa. Sasa ulikuwa una pesa na addiction iko kwenye mwili wako, unakwenda kununua, unanunua, unanunua, zile pesa zinamalizika, waanza kuiba nyumbani, kama kuna dhahabu, kama kuna pesa zimeisha. Sasa watu wanakutahadhari, waanza kutoka nje, waanza kufanya yote machafu, mpaka tuliwaona wanawake ambao pia ni wa Kiislamu wanaanza kuuza mili yao kwenda kupata ile addiction yao. Ni hatari, prostitution wakifanya, utaona mpaka mtu anafanya hayo yote kwa ajili ya ile addiction. Ayuha alahbabu fillah, inaharibu akili. Wangapi kwenye psychiatric wards ambayo nilikuwa mimi mwenyewe nikienda kutembelea, unaona vijana wadogo wadogo wamepoteza akili, hawaelewi wako wapi, wanapigwa madawa mazito mazito, antipsychotics, akili zinkwenda kwenye kutumia madawa kama haya, waharibu akili kabisa. Wangapi hawasikizi wazazi wao mpaka wanawapiga wengine wakikatalia pesa. Ayuha alahbabu fillah, kuna mengi na mengi na mengi, ni kupoteza mali, nguvu zako za kiume zaenda, wakosa nguvu za kiume kabisa, wakosa nguvu za kwenda nazo kazini ama madrasa ama skuli. Ulikuwa ni nini, umeanza kusoma vizuri, mara zile nguvu zitakuwa zimekwenda. Na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, la yazni zanin wa huwa mu'min, Anakupokonya. Na tuendelea insha Allah, ayuha alahbabu fillah, sababu tatu za misingi za mtoto kwamba kuwa ama mtu mzima kuingia kwenye machafu kama haya ni hizi: unemployment, mtoto ama shabab wako kwenye mitaa na nini, wanaona hawa na wale, anaonekana anaambiwa ninakupatia tu kidogo hichi, peleka pale utapata pesa kadhaa. Tayari anaona pesa za raha ya nini, nipige kibarua ama fundi siku mzima nipate 1000, nikifanya mara moja ni 10,000, tayari yeye ashaingia unemployment. Na ama tu yuko mitaani saa zote hana la kufanya, hakuna activities kama football, gyms na nyingine, mara anakuwa tayari ameshaanguka kwenye lile shimo. Lingine, arrafiqu su, rafiki mbaya anahakikisha yule mtoto ndio mzazi. Kullukum ra'in, wewe mzazi, mtoto wako ukiwa wamlea kwenye mahali area ambayo watoto wanatumia madrugs, pale zauzwa madrugs yafanywa zote, ujue wewe result ya yule mtoto wako itakuwa ni drug addiction, upende usipende. Mtoto anapolelewa mfano Madina, mahali kwenye dini, kwenye mazuri manini, anayapika yale yote mazuri, na ukiwa kwenye machafu, rafiki yake yavuta, yule yauza, yule yafanya. Wewe mzazi ni responsible, usije ukamlaani anapokuwa ameanguka kwenye lile shimo. La mwisho, ayuha alahbabu fillah, ni serikali ama wale responsible. Tulisema ama ni unemployment, rafiki mbaya, ama serikali wakawachilia. Wanajua mahali fulani kuna machafu fulani na fulani, hawayangalii wakayasimamia. Wanajua kuna njia zinaingiza madrugs, hawahakikishi. Wanajua wale wengine wameingia kwenye lile shimo, wataka watu wawasaidie, rehabilitation centers haziko. Wanaendelea wanakufa moja moja. Unaona tu wengine kwenye mabiriji mara wamekufa mahali fulani, wamekufa mahali hata sio nini. La mwisho, ayuha alahbabu fillah, ad-dinu nasiha. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema dini yetu ni kunasihiana kwa wale wanayotumia. Ukiwa umeshaanguka kwenye lile shimo, kuna hope, kuna hope, kuna rehabilitation center. Usijione kwamba umemaliza ndio mwisho mpaka utakufa hivyo. Kuna usaidizi, kuna rehabilitation center, kuna madawa ambayo waweza kupatiwa ukapoa ukaregea kwenye mujtama ukawa sawa sawa kabisa. Wala taqnatu min rahmatillah, regea, badilisha wale marafiki wabaya, uanze kutumia hizi dawa, ukae na watu wazuri, Mwenyezi Mungu atakusaidia. Kwa wale wazazi, usiwe wewe wamwapiza yule mtoto ukawa una lose hope completely, ukamwona mtoto wako basi ndio amemaliza. La, umsaidie usiku, amke muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama kuna usaidizi rehabilitation center, msaidie, na Allah Subhanahu wa Ta'ala dua yako ataijibu, mara ataregea na awe yuko vizuri. Kwa wale wenye kusupply madrugs kama haya na kuyauza na kufanya, unafanya wewe ni riski watafuta kwa njia chafu kama hiyo, ujue lakini kuna manyumba unayavunja, kuna relationship mama na mtoto, mama na mme wake unayavunja. Watu hawasali kwa ajili ya wewe kwa supply mambo kama hayo, wengine wanakufa kwa ajili ya hayo. Wewe utapata pesa, utastarehe hapa duniani, utajenga, utaenda maholiday na kila kitu. Wenzako hapa nyumbani wanalia, mama yuapiza, mtoto taabani. La tadhlimanna, wallahi wafanya dhulma, wafanya dhulma. La tadhlimanna idha ma kunta muqtadira fadhulmu uqbahu yatika binnadami, utakuja kujuta. Tanamu ainaka, wewe utastarehe kwa mahoteli mazuri mazuri, wastarehe. Walmadhlumu muntabihun, mama aliyokosa watoto wake si moja si wawili, huku yuko anakuapiza usiku. Wa ainu llahi lam tanami, ujue macho ya Mwenyezi Mungu hayalali. Ayuha alahbabu fillah, wengine leaders, ikiwa ni kwenye government, ikiwa ni makansela, ikiwa kila mtu yoyote alopatiwa masulia ana responsible mbele za Allah subhanahu wa ta'ala. Kullukum ra'in wa kullu ra'in mas'ulun an ra'iyatihi. Ni kuhakikisha wale watoto kama watafanywa mahali rehabilitation center ipatikane, kama ni mahali ya mpira, kama kuna activities, kama kuna kazi, to keep them busy, kuhakikisha wana makazi wanafanya, otherwise watafanya kama ni mapolisi, Kama ni wengine kuhakikisha mahali fulani kunajulikana ni mtu fulani anauza, ashikwe. Mahali fulani wako fulani wanavuta, washikwe. Ihakikishwe wale kila mmoja akifanya yale yake kutasafika. La mwisho, hiyo alahbabu fillah, ni mashekhe, maustadhi, wanazioni. Kuna wangapi mpaka maprison wako, maprison na manje, uende utoe nasiha, utoe dawa. Wale watu huwa mara nyingine hawasikii yale mazuri, tunawatupa tu, mtu hataki kumjua. Yule atumia madrugs, yule afanye. Usimchukie yule mtu anayofanya, uchukie lile jambo. Mwenzako ameteleza, umpatie nasiha kila siku. Nabiullahi Nuh alisema nini? Rabbi inni da'awtu qaumi laylan wa nahara, miaka karibu 1000, walam yazidhum duai illa firara. Wewe hata watakataa nasiha yako, nenda. Kuna wengine maskini atakubali, watatoka kwenye hayo machafu. Ya mwisho, wewe Muislamu ndugu yangu, ukiona man raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, ukiona wewe Muislamu uhakikishe vile sampuli yoyote waweza kumsaidia. Kwa mfano, waweza kumsaidia ukamwona mtoto wa jirani yako ukamlipia rehabilitation, yule atakuwa ameokoka. Fanya wataawanu ala albirri wattaqwa, ufanye usaidie kwa mbele za Allah subhanahu wa ta'ala, utafaulu hapa duniani na akhira. Ayuha alahbabu fillah, tukizungumza ni mengi ya kuzungumzwa, lakini yameharibu mujtama, yameharibu vijana wazuri wazuri ambao waweza kufika mbali, lakini usikate tamaa, usikate tamaa. Allah subhanahu wa ta'ala aweza kubadilisha, na tusikate tamaa. Kila mmoja akifanya jukumu lake kutoka government mpaka mtu wa jirani, wallahi Allah subhanahu wa ta'ala nasri yake itashuka. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala an yaj'alna min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wale wagonjwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ape afya, wale wako hospitali walituhusia kuombea dua, Mwenyezi Mungu awape afya, na wale wenye matatizo yoyote ya dunia na akhira Mwenyezi Mungu awatatulie, na wale watoto wetu binti zetu walioharibika Allah subhanahu wa ta'ala arejeshe kwenye dini, arejeshe kwenye njia ya haki, na wale masulia Mwenyezi Mungu afanye waielewe ile masulia na wao watekeleze yale masulia. Allah subhanahu wa ta'ala tusaidie hapa duniani na akhira. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi.